إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alitukamilishia dini hii na akatutimizia neema yake na akaridhia kwetu Uislamu uwe ndio dini, uwe ndio utaratibu wa maisha yetu. Tunamshukuru Allah alitubainia, alituwekea wazi pindi Qur'ani inashuka, akatuwekea wazi kwamba ameipendezesha hii dini kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amefanya waipende imani na akaipamba katika mioyo yao, na akafanya wachukie ukafiri na uasi. Hilo Allah alilibaini wazi katika Qur'ani, jinsi ambavyo aliwaandaa masahaba wa Mtume wawe ndio wabebaji wa hii dini mpaka itufikie sisi. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika nyayo zao. Ndugu zangu, tarehe inathibitisha, historia inathibitisha jinsi masahaba walivyoipa umuhimu hii dini walipoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wakaipa umuhimu kwa maneno yao na kwa vitendo vyao. Tarehe inathibitisha hivyo. Tumwangalie sahaba Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, ni mwanamme mtu mzima wa kwanza aliyeingia katika Uislamu. Bwana huyu pindi alipokwisha tamka shahada mbili, pale pale akajihisi kwamba ana masulia, ana majukumu, anao marafiki zake wajue zuri ambalo yeye amelipata. Alipoondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku ya pili yake tu akaja na watu watano, amekwisha walingania Uislamu, waje wasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na watano hawa wakawa ni katika wakubwa wa masahaba.
Uthman ibn Affan, Saad bin Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Az-Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah. Hawa wote ni katika watu waliobashiriwa pepo. Aliyowaleta watu hawa ni Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Pia tukimwangalia Abu Bakar jinsi alivyokuwa ameijali dini na akaipa umuhimu, alijitolea mali zake katika kila nyanja ya kuendeleza Uislamu. Alifanya juhudi hizo mfululizo wa maisha yake mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwishoni mwishoni mwa umri wake akatoa maneno haya ambayo ameyasimulia Abu Huraira na Ibn Mas'ud, hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ma li ahadin indana yadun illa waqad kafanahu, hakuna yeyote kati yenu, anawaambia masahaba, hakuna yeyote aliyetoa msaada kwangu kwetu kwenye dini hii ila tulikwisha mlipa. Ma khala Aba Bakrin, isipokuwa Abubakar yeye, fa inna lahu indana yadan yukafiuhu Allahu yawma alqiyama. Abu Bakar pekee bado kuna msaada ambao ameutoa kwetu, hatuna namna, tunamwachia Allah amlipe siku ya Kiyama. Maneno haya aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wengine wakasikia. Bali pia alisema tena Mtume, ma ahadun a'zamu indi yadan min Abi Bakr, hakuna yeyote ambaye ana msaada mkubwa aliyoufanya kwangu kumshinda Abu Bakar. Wa asani binafsihi wa malihi wa ankahani ibnata, Abu Bakar amenifariji kipindi chote kwa nafsi yake na kwa mali yake na akaniozesha binti yake. Huyu ni Abu Bakar, ana mengi sana ya kuzungumzwa, muda hauwezi kutosha hapa. Haya ni machache, tumwangalie na mwingine jinsi watu hawa walivyoujali Uislamu mpaka ukafika kwetu. Umar ibn al-Khattab, kuonyesha umuhimu wa hii dini, alikuwa akipishana na mwenzake mmoja, sio kubishana, wanapangiana zamu, yeye na jirani yake mmoja anayeitwa Utban ibn Malik. Anaona ninaweza nikatingwa maneno fulani yakatoka kwa Mtume sijayapata. Akamwambia jirani yake, unajua bwana, darsa za Mtume tusizikose. Mimi leo nikienda, wewe kafanye shughuli zako, kesho utakwenda wewe insha Allah, na mimi nikafanye shughuli zangu, ili ninalolipata nikuletee na unalolipata uniletee. Umar ibn al-Khattab akasema, fa anzilu yawman wa yanzilu yawman, ikawa mimi ninakwenda siku moja kwa Mtume na mwenzangu Utban naye anakwenda siku nyingine. Fa idha nazaltu ji'tu bihi bi khabar dhalika al-yawm min al-wahyi wa ghairi, siku nikienda mimi basi ninamletea mwenzangu, ninamletea habari za siku ile, Mtume ameongelea nini, kumeshuka Qur'ani gani, kumeshuka aya gani, ninamfahamisha mwenzangu. Wa idha nazala fa'ala mithla dhalik, na akienda yeye naye anafanya kama hivyo. Ndugu zangu, hawa watu wawili, hebu tuangalie uchache wa matendo yao haya, na wao walisilimu ni watu wazima, watu wazima kabisa, na wana majukumu tele, lakini waliona umuhimu namna hii kwenye dini. Hebu tujiangalie na sisi, kila mmoja wetu ajiulize, dini yake ameiweka nafasi gani? Kila mmoja afikirie hilo. Iko kwenye nafasi katika maisha yangu au ni mpaka ninapopata nafasi ndiyo ni dini? Kila mmoja ajitizame, majibu anayo yeye mwenyewe. Nimemweleza nani katika rafiki zangu kuhusu Uislamu kama alikuwa haujui?
Jirani yangu nimefanya hivyo? Mtu ninayefanya naye kazi jirani. Je, nimehisi kuhuzunika katika mambo ambayo yanakwenda kinyume na dini yetu? Kila mmoja hilo ajiulize, aondoke nalo. Nimepata huzuni kiasi gani ninapoona mambo yanafanywa dhidi ya dini yangu? Ondoka nalo hilo, ujiulize na mimi nijiulize. Nimepata huzuni kiasi gani kama kuna mambo ya dini yangu siyajui? Narudia tena, kila mtu ajiulize, nimehuzunika kiasi gani ikiwa kuna mambo ya dini siyajui? Je, nimepata huzuni kiasi gani nikiona machafu yanayoenea? Nikoje ninapopambana nayo? Ninahuzunika kiasi gani? Ipi nafasi yangu kwenye kutengeneza hayo niliyohuzunika kwayo? Jiulize na hayo tuondoke nayo. Nimepanga vipi kutengeneza? Je, nimehisi huzuni vile vile kama sijui kitu kuhusu masahaba? Yaani masahaba sina habari nao, sijui chochote kuhusu masahaba. Je, imenihuzunisha hivyo? Je, familia yangu kama haijui kitu kuhusu masahaba, mimi nikoje kwenye hilo? Au najionea poa tu maisha yangu yanakwenda? Ndugu zangu, nimeleta vitu hivi mbele yenu, si kwamba vinawahusu nyinyi tu, na mimi pia. Tuondoke nayo hayo. Halafu ujumbe wangu kwenye hayo ni huu unaofuata, mfupi sana. Nasema hivi, kila mmoja wetu anawajibika kuthibitisha kuwa yupo. Sote sisi pale tulipo, kila mmoja wetu anawajibika athibitishe kuwa yupo. Tusipothibitisha sisi kuwa tupo, upande wa pili wanathibitisha kuwa wapo. Upande wa pili ni wowote ule utaufikiria mwenyewe. Kuna wengine ambao si sisi, sio sisi, wao wanathibitisha wapo. Sasa kama wao wanathibitisha wapo, sisi hatuthibitishi kuwa tupo, nani ataacha athari kwa kizazi chetu kama vile maswahaba walivyoacha athari ikafika kwetu? Si tukijifanya hatupo, yani kila mmoja katingwa na mambo yake, hutoacha athari nyumbani kwako na mwingine hatoacha vile vile nyumbani kwake, lakini ajue kwamba kuna watu wengine watamwachia athari yeye. Labda nipige mfano kwenye hilo. Huu ndio ujumbe wenyewe. Hebu ukiwaona watoto wanacheza, group lolote la watoto wanacheza, wasalimia assalamu alaikum, uangalie upime ni wangapi wataitikia salamu, wanaweza kweli kuitikia. Wape mkono uone wote katika grupu wanaweza kutoa mkono wa kulia wakusalimie. Utaona ubabaikaji hapo. Ukipata hilo siku ya pili au sehemu nyingine ukikuta group, hebu sema mambo, alafu uone ni kiwango gani kitakachoitikia. Uambie gonga, uone kama kuna mmoja hajui kugonga. Halafu upime mwenyewe ulipotoa salamu na kutoa mkono ni wangapi walikuwa wako vizuri, na uliposema mambo wangapi walikuwa wako vizuri. Utaona ni wote. Ukiwaambia gonga ni wote, nipe tano, wote wanajua. Sasa inakuwaje haya mengine yanaweza kufika, ya kwetu sisi hayafiki? Ni wazi kwamba sisi hatukuthibitisha kuwepo kwetu. Na tuangalie sana, tusipothibitisha majumbani mwetu, halafu tuna watoto tunawapeleka mashule ya aina mbalimbali, wanabeba vitu vingine wanakuja navyo nyumbani kwetu. Jamani, huu ni ujumbe wangu, napenda tuuangalie kwa kina. Uthibitishe kwamba uwe na yakini kwamba nusra ya Allah itapitia kwangu. Yaani kila mmoja afikirie hivyo. Usije ukafikiri nusra ya Allah itapitishwa na mashehe, Nusra ya Allah kuna mwalimu fulani. Sio hivyo. Kila mtu aseme mimi ninataka nusra ya Allah, ya dini ya Allah ipitie kwangu mimi. Na tukifanya hivyo kwa umoja wetu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika surat al-Ankabut aya 69, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na kwa hakika wale wenye kufanya juhudi kwetu tutawaongoza njia zetu. Tusipofanya juhudi hizo, sikiliza ujumbe wa pili Allah anaosema katika suratul Ra'd aya 11, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwa hakika Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka watu wawe wamebadilisha yale walionayo ndani ya nafsi zao. Yaani maana yake ni kwamba kama Allah alitupa neema tukawa nazo, Allah hatoziondoa mpaka nafsi zetu zikianza kukufuru neema, Allah ataondoa. Na Allah atakapoondoa neema hiyo hatoirudisha mpaka turudi tutubu, ndio Allah atairudisha. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tuwe makini kidogo, tuangalie vizuri umuhimu wa maswahaba katika dini yetu na sisi tumefanya nini hapa tulipo leo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anavyowazungumza maswahaba katika Suratul Fathi aya ya 18 amesema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah anasema kwa hakika Allah aliwaridhia waumini wale. Waumini wale wapi hao? Pindi walipokuwa wakifanya bai'a na wewe kwenye ule mti pale, Allah alijua yaliyomo ndani ya mioyo yao, akatuliza nafsi zao, akaleta utulivu kwenye nafsi zao, akawatuliza vizuri, wakafanya bai'a na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah aliwaridhia wale waumini. Waumini hao kwa vyote ni maswahaba hao. Ni maswahaba hao. Wakati gani waliridhiwa hawa? Nitakuelezeni kwa kifupi. Kwanza shikeni jambo hilo kwamba Allah amewaridhia, na haikuja aya nyingine ikaonyesha aliondoa radhi ile. Hivi watu wakisharidhiwa na Allah, hawa watu ni watu wa wapi? Hawa ni watu wa peponi. Hayo inshallah tutakuja kukutana tena hapa, tutakuja kuzungumza kwa upana, watakufahamisheni ndugu zangu, watatangaza matangazo. Matangazo hayo watayasema tukishamaliza kuswali. Allah amewaridhia hawa watu. Tukio hili ni nini? Kuna tukio gani wakatangaziwa radhi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipohama Maka akaenda Madina kwa kufukuzwa, manake kwa kufanyiwa fujo mpaka akahama. Kuna siku aliota amekuja kufanya umra Maka, akawaambia maswahaba wake, Mungu amenionyesha kwenda kufanya umra, twendeni, tutakwenda. Siku waliojipanga kwenda kufanya umra, walipofika Hudaibia, akamtuma Uthman bin Affan, nenda kawaeleze Makuraishi, hatukuja kupigana, hatujakuja na vita, tumekuja kwa ajili ya umra, ziara ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alipokwenda Uthmani kule, wao wakawa wanamgoja, Uthmani akachelewa sana kurudi. Kukaja uvumi kwamba Uthmani ameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wote waliohudhuria pale, hamna mtu kuondoka mpaka kijulikane. Kama Uthmani ameuawa, basi wote tufe, na tufe mpaka lieleweke. Nani yuko tayari? Mtume akaweka mkono wake, akakuta mikono inawekwa, wote wako tayari kwa hilo, na wala hawakwenda na silaha za kivita. Walivyokwenda kwa ajili ya umra. Mtu Mwarabu za mazao, mtu akiwa na kisu hapa haitwi kwamba amebeba silaha ya vita, ni kama Mmasai kubeba sime tu. Hiyo sio kama ni silaha ya vita, ni kitu cha kutumia kukiwa na shida. Kwa hiyo hawakwenda kivita, lakini wote wakawa tayari lolote litakalokuwa liwe. Mtume alipoweka mkono, wakaweka mikono ya kufanya bai'a na yeye kwenye jambo hilo, liwalo na liwe, mpaka tuone Uthmani imekuwa vipi, damu yake isiende bure. Mtume alipoweka mikono, wote wakaweka, wakiweka grupu linaondoka, wengine wanaweka, akaweka na mkono wa Uthmani, akasema huu wa pili ni wa kwangu wa Uthmani. Tukio hili Allah akalisajili, akatangaza, nimewaridhia watu hawa. Ndugu zangu, watu walioridhiwa na Allah tuwe hatuna habari nao ni makosa makubwa sana. Sikiliza kuhusu watu hawa. Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema, tulikuwa siku ile ya Hudaybiyah, Mtume akatuambia, antum khairu ahli al-ardhi, nyinyi ni watu bora sana katika dunia, au tuseme katika ardhi hiyo kwa wakati huo, liwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, lakini nyinyi ndio watu bora. Tuifasiri hivyo katika dunia, wale waliokuwa pale katika Hudaybiyah siku ile ndio watu bora mno. Anasema Jabir bin Abdullah, wa kunna 1400, tulikuwa ni watu 1400. Watu 1400 Mtume amewatangazia watu bora sana. Na katika 1400 Abu Bakar yumo, Umar yumo, Uthmani ndiye aliyetumwa, na nani mwingine, Ali bin Abi Talib yumo. Hawa ni watu figa za mbele zimo. Kingine Mtume alichokisema katika riwaya ya pili alisema, la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, hatoingia motoni yeyote katika waliofanya bai'a kwenye mti ule. Yani kwenye mti huu kila aliyefanya bai'a Mtume ametangaza haingii motoni. Kwa nini nimeleta haya ndugu zangu? Ni kwa sababu leo kuna watu huwasema vibaya hawa maswahaba, tena hao mstari wa mbele wanawasema wanachotaka. Sasa tukiwa hatujui chochote sisi kuhusu hawa, dini yetu imeletwa na nani? Wanawasema sema wanavyotaka kuwalaani. Allah amewatangazia radhi, kuna watu wanawatangazia laana. Mtume anasema hawaingii motoni, kuna watu wanatengeneza keki alafu wanasema Umar finnar, inakatwa keki, Umar ibn Khattab finnar. Nataka vitu hivi mvifahamu kwamba wako watu wa aina hii. Hebu tuijue dini yetu, tusikae kae hivi hivi. Ndugu zangu, kwa kumalizia, Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi anasema hivi: idha raaita ahadan yadhkur ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisu'in, pindi ukimwona mtu yoyote anawasema vibaya maswahaba wa Mtume, anawataja kwa ubaya, fattahimhu ala alislam, mtuhumu huyo mtu Uislamu wake. Ukimwona mtu anawasema vibaya maswahaba, huyo mtu mtuhumu, hivi Muislamu huyu? Maneno haya anayasema Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Ndugu zangu, tutakuja kuzungumza kwa upana kadhia hii pindi tutakapokutana tena kwenye muhadhara. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri, na atujalie atupe nafasi tuweze kuzungumza jambo hili, tuondoke nalo kwa pamoja kwa uzuri wake. Allahumma arda an ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina Warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum.